Kwa hiyo Harmonize amuamsha wanamuziki wa Bongo Flava waamke walikolala. Muziki unahitaji chachu. Huu mwezi unapita tu.
Okay, Meneja Dingano, pengine kwa album ambayo inakuja ungetamani msanii gani ama wasanii gani wawepo katika albamu mpya ya Harmonize baada ya Ramadhani kuisha?
Wa kibongo bongo.
Nataka kibongo bongo wawili
Kibongo bongo sitaki kabisa. Tumeshaondoka kibongo bongo, sitaki kabisa. Tajiri umshirikishe mpuuzi yoyote. Hatutaki. Huku tushaondoka sisi. Kidogo. Kidogo. Ibla.
na hiyo kidogo.
Kidogo.
MARIOO, kina MARIOO hivi, Jay Melody.
Tunataka international sisi sasa hivi. Tafadhali. Usinitajie huyo kuku, tafadhali. Taja wasanii ambao nitaongea nao vizuri na huu mwezi. Utanitajia wasanii wengine jamani, nitafungua Ramadhani yangu hapa. Unanitajaje Melody amekaa hivi?
Okay, ki international. Okay, ki international. International tamani wasanii gani ambapo wao?
Burna Boy ndani, Lema ndani, you know what I'm saying? Rick Ross ndani, Davido ndani. Kwa haraka haraka watu nawahitaji hao.
Haraka haraka.
Na Nicki Minaj ndani.
Ndio katika goma letu tulifanya ndio nasikia lipo mule.
Tafadhali. Chini ya kambi, siwezi kukuambia sasa hivi.
We.
Ila kwa haraka haraka ndio nimekuambia hao ndio tunawahitaji.
Na mimi nilipopata nasikia kwamba Nicki Minaj yupo katika hiyo album.
Wewe huwezi kupata details zozote bana zaidi ya sisi wenyewe bana. Wewe endelea kupiga kelele kwenye media zako, biashara imeisha. Ukipata kujua utapewa taarifa. Wewe unaanzaje kupata taarifa za Konde Gang? Wewe top level utaenda jela huyo.
Eh?
Zako.
Nitaenda?
Unaanzaje kupata details za Konde Gang? Mimi mwenyewe hapa mtumbadi sina za nyeti, nazo za juu juu hivi. Wewe unapataje za ndani?
Lakini simemtaja Nicki Minaj.
Nimekutajia kwamba wewe umeniuliza swali, una wish watu gani? Sijakwambia watu ambao wapo.
Na mimi nimesikia kwamba Nicki Minaj yupo.
Umesikia? Umesikia? Hapo unisikie mimi?
Eh?
Wewe hapo unisikie? Kama umesikia, basi wewe endelea kusikia kama ulivyosikia hapo.
Ndio nakusikia sasa hivi wewe.
Tuendelee na story.
Okay, kuna tukio ambalo lilifanyika, Harmonize aliweza kupita mtaani akaonea huruma wale kina mama akasaidia vitu kama hivyo.
Toa neno huruma.
Okay, fine, alitoa msaada kwa kile ambacho anacho kuweza kuwasaidia kina mama kwa sababu yeye pia ni mtoto ambaye amezaliwa na mama kama wale ambao walikuwepo. Watu wakaanza kutafsiri kwamba Harmonize ni msanii ambaye yupo tofauti na wasanii wengine, pengine kwa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Achana na mwezi. Usije kumcompare Harmonize na mwezi mtukufu. Kabla mwezi Harmonize anafanya kitu gani? Kama ushamfuatilia.
Anatoaga msaada
Anatoaga mfada. Anatoaga kabla mwezi. Na kama uliangalia ile clip pale ni sehemu gani pale? Mtaani kwake.
mtaani,
Alikuwa anaingia. Na kama unaifuatilia clip ni muda wa kufuturu ule. Harmonize anaenda kufuturu na makuta mabi mkubwa pale, sijui wanauza futari au wanafutulisha au na wao wanafuturu pale wananunua futari. Sitaki kujua kwa sababu sikuifuatilia sana ile clip. Lakini mwisho wa siku Harmonize alivyoona watu wenye uhitaji ambao wanafuturu pale, akasimama akatoa chochote kitu kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu amembariki, kaingia ndani na ikaenda kufuturu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana, hasa kwenye huu mwezi. Yes, kwa sababu wengi wao wanapenda kuwasaidia watu ambao hawana uhitaji wa futari. You know what I'm saying? Naona hapa sasa hivi kuna media kibao, naona kina Mwijaku, kina nani, kina nani. Unaenda kufuturu sehemu lakini bado unajikuta wewe unaongea, utasema wewe ndio umepika chakula. Sawa bana, Muislamu wewe alafu. Lakini sisi hatujaona wewe umefanya kitu gani kwenye kasi la bilioni 1 na bilioni 1.3. You know what I'm saying? Watu wanaishia tu mkeo baada ya kuswali hivi mkono anaweka hivi. Kwa hiyo ni vitu vya ovyo ovyo tu. Ni mtu ovyo kabisa naye alipo pale. Au sio bana? Anawaambia wenzake watu wa ovyo, naye mtu wa ovyo kabisa. Unakaa juu unamswalisha mke hivi. Baada ya hivi mke anaweka hivi. Yaani mbangula mbangula, mambo hayaeleweki. Kushoto kulia, la kulia kushoto. Kwa hiyo tusimtanie Allah kwenye mwezi. Sawa? Tusimkusudie Mungu kwenye mwezi. Tufanye vile vitu Mungu anapenda. Kama unaona kabisa umealikwa sehemu ya tajiri kwenda kufuturu, nenda kafuturu. You know what I'm saying, my friend? Acha kuzungumza maneno ambayo watu wengine yanawaumiza. You know what I'm saying? Kwa sababu wewe unavyozungumza vitu ambavyo unaamini kwako vina furaha, mwingine amefunga hana hata hela futari. Unaelewa sijui? Wewe unaenda kwa Garibu kufuturu, unaenda kwa nani kufuturu, unaenda kwa mama Kizimkazi kufuturu. Watu kitaani hawana hela kufuturu. You know what I'm saying? Watu hawana hela uji, watu hawana hela hata kunywa maji ya kupoza. Na kuna mtu mwingine anafunga amini kama kuna kitu kinaitwa futari. Anafunga kisha kunywa maji, anamwomba Mungu wake, maisha mengine anaendelea. Umesoma sijui? Kuna mwingine anafunga daku anaisikia kwenye masikio tu, my friend. Lakini mwisho wa siku watu wengi kwenye media wapo kwa sababu ya promote tu futari, kanzu. Mtu umeenda kwenye kanzu, umepromote duka la kanzu, umeokota hapo hapo kwenye duka la kanzu. Yaani umeenda kupromote kanzu, umechukua hela. Au sio bana? Unaenda kufuturu leo, umebadilisha kanzu na umeenda kuvaa kanzu mpya. Hivi wewe Dingano, kwa mfano nimealikwa kwenye gang, njoo futuru. Mimi kwa nini nikanunue kanzu mpya kati nyumbani mimi nina makanzu ya miaka mtendego? Yaani okay, mtendego.
miaka
Huyu atakayeniambia mimi Dingano njoo futuru, anataka anione mimi pale nimepiga suti.
Anataka nini mimi nimepiga kanzu mpya inanukia dhahabu? No. Vaa kwa kumheshimu Allah na mwezi, nenda kafuturu. Lakini kuna watu wakishaalikwa, ndugu yangu, wanaenda kukopa hadi hela kwenda kununua kanzu ya 100,000 na uchafu 200,000, kanzu nini amependeza, kamera kibao zinamfuata, mapicha picha kibao, anaenda kufuturu. It makes sense kuna mwezi wetu, sawa, it makes sense. So chukua msaada, nunua vitu, sabuni, unga, mchele, miswaki miswaki, sijui mafuta, sijui ngano, daka daka, banka banka kidogo, peleka kituo cha watoto yatima, nenda nao waandishi ili waspoje watu wengine kwamba bana, tunatakiwa tufanye hichi kitu kwenye umwezi, tusijisahau. Unasoma? Sasa wewe mimi nakualika nyumbani uje kufuturu, umevaa Jordan, umevaa mjinzi Nike, umevaa mbelo huo Gucci, umevaa mpama, why? Why? Mapete mapete, why? Mimi ukija kwangu ninakuvusha, kwanza nakwambia vua mapete yako kwanza, vua maviatu yako, vua majinzi yako, vua mavitu vyako. Mama mtu, chukua kanzu zile pale ambazo nimeletewa kutoka Dubai, na kanzu zimetoka Dubai kama tatu hivi. Chukua zile kanzu mbili au moja, mpe huyo avae. Usije kunyektia maisha mimi. Mimi mwenyewe next maisha long time ago. Sawa, wewe unakuja mimi nakualika kitu, unakuja kunyektia maisha. Kwa hiyo waacha hayo mambo. You know what I'm saying? Kama wanaamini kabisa huu ni muda wa kuwafanya watu uhitaji wao, waende wakapeleke misaada misikitini. You know what I'm saying? Kuna madrasa ambao wewe kama umesoma chuo, mimi nimesoma chuo madrasa. Sawa, hizi alifu b t s jim au sio bana, alhamdulillah, auzu binasi, sijui mambo ya kulubi nini, sijui mambo ya kulubi binasi, mambo ya lam yakuni, mambo ya zaja, unyambi kitu hapa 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 zinadondoka ujue. Au sio bana? Sema kwa nini leo hii nijimwamba fanya nikae kwenye media nijifanye ninasoma haya? No. Hiyo haya mimi nitakaa nyumbani kwangu nasoma na mke wangu, nishakula daku, nasoma na mke wangu, tunamwomba Mungu, tunalala. Kwa hiyo nikae kwenye media mimi nasoma haya, lakini kuna watu mimi naona hapo kwenye gari mtu anakaba, subiri Manara nikuonyeshe, mtu anasoma haya kwenye gari. Why? Yaani mimi nikae nisome Qul binnas malik nas kwenye gari? Nikae kwenye media nianze kusoma zajaha. Why? Nianze kusoma Qul bin nini alhamdulillah. Why? Alifu B T S Jim. Why? Vinakujaje hivyo vitu? Kuna vitu ambavyo mimi natakiwa nivifanye. Bana, kuna msikiti labda uko Tungi. Huo msikiti wa Tungi unahitaji kitu gani? You know what I'm saying? Unaenda pale unachukua namba ya luku, unachukua namba ya luku na watilia umeme wa 30,000, wana enjoy, wanaswali. Kuna misikiti mingine my friend wanaswali wanakiza, hawana uhitaji hata 5,000 10,000 hawana ujue. Sawa bana, mikeka chini zero, wanaswali chini tu kwenye cement, ukipiga goti hivi mieusho. Mimi sijui. Wewe unapewa hela kidogo unaenda kununua kanzu kubwa na kila kitu, baada ya hiyo pesa uliopewa baada ya kupeleka sehemu husika, kwa sababu wale wanafuturu kwa matajiri, na wale matajiri wakishafuturu kule, wale matajiri wanawapa hela uokoto, nauli. So wanapewa nauli wale. Wanapewa nauli wale. Wanapewa nauli. Umesoma sijui. Sasa why wewe unashinda kufanya hivyo vitu? Mwijaku Muislamu mkubwa. Eti baba ana nukta hapa, au sio bana? Ana singda. Au sio bana? Kucha kucha kutukana watu mitandaoni. Kucha kucha kudhalilisha watu mitandaoni. Kucha Baba Levo nani Mwijaku mpaka anasema akifa asiingie kaburini mpaka Harmonize aje kulipa deni. Hivi kwa leo mwanaume umekaa kabisa, umeshupalia mshipa, unaongea vitu vya ovyo kabisa. Why? Sasa wewe umegoma kwenda kaburini, watu wanakupiga mateke, watakuingiza kwenye shimo na kutia miti yao mitondogoo mchanga, utajua mwenyewe kama Diana Diana. Sisi hatutaki kujua kama Diana. Sisi tunachokijua Dingani Mtumbadi kafariki, tumpeleke sehemu husika. Dingani anamdai nani? Hadana nani? Hatupaswi kujua. Na mimi siwezi kukaa nikasema kwenye media hapa top level na kuambia mtu fulani asivyonipa hela basi siku ya siku mimi nisiweke kuingia mle ndani. Utaki kuingia, watu watapiga bakola, utaingia. Utaki kuingia, watu watafumua teke, utaingia. Kuna misiba kibao na dinda dinda hapo. Watu wanafanya wanavyotaka wao na unazikwa. Ushakufa, unadinda nini tena? Basi wewe sio mtu mzima wewe. Pia kuingia kuna chombo chake cha ndani cha ahera. Ukiona hivyo hiyo ndondosha.